NM Bank, tuko upande wako.
Tukija Tarime mji, mkurugenzi wa Tarime mji amekuwa na kiburi kupindukia. Amekuwa na kiburi, yale ile kiburi ambayo inaonyesha kwamba labda kuna watu wanambeba. Kwa sababu ana kiburi, hataki kusikiliza wananchi, hataki kusikiliza chama, anadharau hata sisi viongozi wa mkoa. Tukisema anasema mimi siogopi mtu, nitafanya kazi. Hajaenda kuongea na wananchi wa Ribu, hajaenda kuongea na wafanyakazi wafanyabiashara wa Ribu. Lakini ameamua kuenda kuwachokoza na kuchukua vibanda. Na wale wanapomwambia wafanyabiashara kwamba bwana, tunaomba tukutane na wewe tuongee, kwa sababu amekataa. Anasema ninafanya ninavyotaka. Lakini kilichonishangaza, anapoongea na wafanyabiashara asiingize watu kwenye mambo yake. Mkurugenzi asilete kiburi. Namuonya kwa mara ya mwisho. Kilichobaki tutamuita kwenye vikao vyetu vya chama. Wananchi wanasema mkurugenzi, tumekuja kwako tuongee na tunataka tuelewane. Sisi Chama cha Mapinduzi hatuwezi kuzuia watu kutoa kodi, lakini mpaka uongee na wananchi kama TRA wanavyofanya. TRA saa hizi wanakuja ni marafiki. Ndio maana watu wa TRA wanakusanya mapato makubwa sana. Hawatumii ubabe. Huyu hata kama anaongeza kodi, hata kama anataka kuchukua vibanda, lazima ushirikishe wenye vibanda. Lakini juzi walivyoanza kulalamika, mkurugenzi alitoa lugha mbaya sana, tena lugha chafu. Anawaambia mwende kwa rais, anawaambia wananchi, wananchi wamekuja kwangu wamelalamika kwa hilo sana. Eti kama mnataka mwende kwa rais, kwani nyinyi ni nani? Mwende kwa rais mlalamike, wala msilalamike kwa namba 3, wala msiende mkoani. Nyie mwende kwa rais mlalamike. Naonya mkurugenzi kwa lugha zake hizi, namuonya tena. Sasa napoambia watu waende kwa rais, ina maana yeye ameona rais ndio suluhisho. Ina maana anafanya kazi hizi kwa viburi, kwa kumharibia rais jina. Ache, anataka kumharibia rais jina. Hawa ndio watendaji wabovu ambao rais hawataki. Hatutamwacha kwamba yeye sasa anaonekana yuko juu yetu. Na tunamuonya kwa mara ya kwanza. Sijawahi kumuonya. Leo nimemuonya na tunamuita. Kilichonishangaza, anakwenda kunao wafanya biashara kule, amekataa kutunao, anakwenda kibabe. Hawa ndio wanafanya wananchi wanachukia serikali ya Chama cha Mapinduzi. Hawa ndio wanafanya wananchi wakituona sisi wanachama wanasema CCM mmechukua vyeo kutunyanyasa. Hawa ndio wanafanya CCM tunasemwa vibaya. Na ndio wamefanya hata viongozi wetu wa juu, wanasemwa vibaya kwa sababu ya watu wa chini, kwa sababu wao wanaona kwamba wao ni miungu watu. Mkurugenzi ameshajiona yeye ni Mungu watu. Ameshajiona Mungu watu. Kwa watendaji, nikisema nisiwezi kusema maneno mengi. Watendaji wamekuja kwangu wengi sana kulalamika mambo mengi sana ambayo mimi hiyo shauri yao, lakini asijione, aheshimu Chama cha Mapinduzi. Na hii namwagiza katibu wa wilaya pia. Namwagiza katibu wa wilaya wa Chama cha Mapinduzi wilaya Tarime amwite mkurugenzi, alafu atupe ripoti sisi Chama cha